Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Waligani mchana huu, karibu sana Mwanamino TV, tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa ile subscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Nondo Official, niko na Ngole Presenter.
Ngole presenter.
Leo tunaendelea kutazama habari ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Story kubwa mchana huu ni kwamba MWIJAKU bwana amesaini mkataba Crown Media, ameamua kuibwaga CMG Clouds Media Group na kwa sasa yuko pale Crown Media. Lakini katika hiyo hiyo story ya MWIJAKU ni kwamba amepokea tayari kijembe kutoka kwa Baba Levo, na pia JUMA LOKOLE mtangazaji wa Wasafi amedai kwamba Crown Media ni radio ya boss wa Clouds, au sio?
Yeah. Yeah, kusaga.
Hivyo ndivyo alivyodai, Kusaga, Joseph Kusaga mheshimiwa. Kwa hiyo tutakwambia mengi katika haya ambayo nimekujuza hapo ili uweze kujua story iko vipi. Lakini kwa haraka haraka ni kwamba ALIKIBA tayari amemtambulisha MWIJAKU kuwa mfanyakazi rasmi wa Crown Media kupitia ukurasa wake wa Instagram. ALIKIBA ameweka video ya utambulisho wa MWIJAKU. Kama unavyojua, siku hizi ALIKIBA amekuwa kitofauti kwenye upande wa radio, sio kama kwenye mziki. Kwenye mziki huwa anamtambulisha msanii hata kupitia X ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Twitter. Anaandika tu kuanzia leo msanii fulani ni mwanafamilia wetu Kings Music. Lakini kwenye radio kidogo tunaona ubunifu ni mkubwa.
Yeah.
Kila mtangazaji anayetambulishwa anamtambulisha kiaina yake. Sasa ameposti video fulani ya MWIJAKU na hisi ndo kama hiyo unayoiona hapo. Baada ya kuposti video hiyo, ALIKIBA ameandika hivi caption hii ambayo aliambatanisha na video huko Instagram. Hala, wakati nakuja na wazo la kuanzisha Crown Media, miongoni mwa watu niliokuwa nikiwafikiria ni pamoja na wewe, mtu wa maana kabisa MWIJAKU. Wewe ni mpambanaji sana, unajua kuzifuata ndoto zilizo, unajua kuzifuata ndoto zilipo na kuziishi kwenye maisha yako halisi bila kukata tamaa. Karibu sana nyumbani 92.1 MWIJAKU, tuwapashe habari wa Tanzania na kuwapa furaha ya akili na moyo. Baada ya kukuvisha crown nikaona namna ulivyopoa, umepoa. Mtu wa maana Crown FMTZ, Crown TVTZ. Akamaliza hivyo, hashtag hapa ni nyumbani, hashtag King Kiba. So hayo ndo ambayo ALIKIBA ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akimtambulisha rasmi MWIJAKU kuwa mwanafamilia wa Crown Media na ni presenter pale. Sasa hatujajua atafanya kazi kwenye kipindi gani, kwa sababu kama unavyojua Crown bado hawajatangaza vipindi vyao rasmi ni vipi. Sasa baada ya ALIKIBA kuposti hivyo, naona watu mbalimbali hapa wamedondosha comment zao, ikiwepo yeye MWIJAKU mwenyewe amecomment hapa, it's my pleasure Crown FMTZ, kisha akawatag pia Crown Media Inc, ambayo hii ni page inahusika kuposti zile content za English za Crown. Unajua dunia imekuwa kiganjani, kuna watu ambao hawajui kusoma Kiswahili na wanafuatilia page zako za mitandao ya kijamii.
Yeah, ni kweli.
Huko ndiko ambako wanaposti taarifa zao za Kiingereza. Naona hapa kuna DJ Diomi kutokea pale Clouds alimkaribisha hapa, amekuja ka reply comment ya MWIJAKU akamwambia MWIJAKU karibu nyumbani Crown FMTZ ndugu yangu. Alafu kuna Skywalker wa SNS, Frederick Bundala huyu naona amecomment hapa kazi ipo. Kiredio amecomment industry imenoga kama mziki tu. Kuna mtu kama Cox Dawa Yao pia amecomment hapa MWIJAKU ni generator ninalotumia mafuta ya taa, poleni sana Clouds. Kuna Hamadai ameandika hapa DC kapiga hela nyingi kuliko siku zote. So hizo ni baadhi ya comment ambazo naziona kupitia Instagram. Naona wewe unayajua haya mambo na umejua, umekuwa ukiyafuatilia tokea mwanzo, tokea ALIKIBA ameanza mpaka sasa hivi. Na ana kauli mbiu yake moja ambayo anasema radio ya kimkakati.
Yeah.
Anasema Crown Media ni radio ya kimkakati.
Yeah.
Ukiangalia ukiambatanisha na maneno ya Ally Kamwe, Ally Kamwe aishawahi kutuambia kwamba mpango wa ALIKIBA ni kuua radio zote hapa mjini ibaki Crown. Lakini pia nikiangalia Privaldinho majuzi na yeye ametuambia kwamba ALIKIBA anaenda kufanya usajili mzito sana. Ana plani kuwatoa waandishi wa habari katika vituo vingi vya habari vikubwa hapa nchini. Ukiangalia kwenye upande wa Wasafi tayari ameondoka na mmoja.
Yeah.
Clouds sasa hivi nahisi ni mtu wa tatu anaondoka naye, kwa sababu kaanza na DJ Diomi, kamchukua mchambuzi pale nadhani wa soka, na sasa hivi kamchukua MWIJAKU.
Mchambuzi wa michezo. Yeah.
EFM kule ashaondoka na mtu kweli eh? Ameondoka na mmoja kama sikosei.
Kule tetesi.
Na kuna tetesi za kwamba atawachukua wengine, au sio?
Kuna mmoja atachukuliwa. Yeah.
Azam nasikia kuna hiyo issue ya kwamba anaondoka na wengine kule. Sasa natamani uniambie hii radio ya kimkakati kwa upande wako unaona kweli kwamba ni mkakati wa Ali anataka kusepa na waandishi wote wakubwa kutoka vituo vya habari mbalimbali ili kuweza kuimarisha Crown?
Wapo wengi. Yaani cha kwanza kabisa Tukizisoma hizo comment zenyewe, comment zinajieleza. Watu wana comment kulingana na Alikiba jinsi anavyofanya, na redio yake of course imekaa kimkakati, yani kimkakati kweli kweli, na ukiangalia anachukua watu nondo. Japokuwa wengi wanajiuliza why amemchukua tena MWIJAKU, kwa sababu MWIJAKU ana watu wake ambao wanamfuatilia, na ukiangalia sometime MWIJAKU yupo yani kwenye kipindi kuna design fulani ambavyo ana present matangazo yake kwenye radio pale Clouds, kwa hiyo watu wanamkubali design yake. Kwa sasa unakuta Alikiba amefanya kitu kikubwa na bado mashabiki wanatamani kuendelea kuona Alikiba afanye usajili mkubwa na ili radio yake iweze kuwa high brand hapa Tanzania.
Yeah. Tuseme tu ukweli, unaamini kwamba Crown Media inaweza ikaja kuwa radio kubwa zaidi ya Wasafi au Clouds au TVE kwa muda huu mchache?
Hiyo inategemea, ndio maana unaona mpaka saizi kuna chochote ambacho Crown kinaendelea pale. Zaidi zaidi tu ukibonyeza pale Crown FM unakutana tu na miziki miziki, ujue hapo nyuma ya kamera au nyuma ya pazia kuna vitu ambavyo vinaandaliwa kwa ajili ya Crown ikija kuanza, yani inaanza na moto wake, yani wa 4G, hakuna kupoa, hakuna kulala.
Okay.
Kwa hiyo inakuja kuzima kila kitu hapa Tanzania, media zote, na ndio maana unakuta Alikiba anazunguka, ameenda leo mkoa huu mkoa huu, anatafuta presenters ambao wanafanya poa. Ukiachana tu na Dar es Salaam hapa kuna mapresenter wapo wengi mkoani.
Amechukua wengine hata nje, ule Traveler Banks wa nje ule. Ule Traveler Banks yule so hapa da. Amechukua mkoani yeye.
Yeah. Kwa hiyo yani unakuta Alikiba anazunguka, anaenda huko anaenda huko, anatafuta presenter ambao unakuta akienda mkoani, presenter anayefanya mkoani pale ni vizuri, anamchukua. Huyu sijui DJ sijui afanya vizuri, anamchukua. Kwa hiyo unakuta Alikiba anaangalia, yani analenga kwenye kidonda pale pale kwenye maumivu ndo anachukua. Kwa hiyo unakuta kama watangazaji wakija wakibebwa hawawezi wakakataa, kwa sababu Crown kama saizi imeshakuwa brand. Na una hapo uliniambia kwamba kuna page ambayo inapostiwa news za English peke yake, kwa sababu Alikiba anataka kwenda kimataifa zaidi. Ukiangalia pale kuna Salim Kikeke. Of course Salim Kikeke ametokea huko London, alikuwa anafanya vipindi vya nje huko katika
Tena kwenye moja ya radio kubwa duniani BBC.
BBC Swahili. Kwa ni moja ambayo ya changamoto ambayo itawakumba media zingine hapa Tanzania, kwa sababu iko ni kitu cha tofauti. Sijaona mimi toka nimeanza kufuatilia na nimekuwa mdau wa hivi vitu, sijawahi ona kwamba kuna some media inafanya kwamba ni kuweka news za English kuposti. Hapana, sijawahi ona. Alikiba naona ni kitu cha tofauti kwa upande wake. Kwa hiyo ni nahisi itakuja kuwa ni very media ambayo ya mkakati zaidi hapa Tanzania.
Ila naona hapa Baba Levo tayari amempiga kijembe MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo ameposti picha akiwa na MWIJAKU, alafu kwenye upande wa picha yake ameandika strong, kwenye upande wa picha MWIJAKU ameandika tamaa, alafu kwenye caption ameangua kicheko. Naona kuna watu hapa ambao wamecomment, lakini kuna comment moja muhimu sana. Naona moja ni Dulla Makabila, yeye amecheka, Vido Vidox wa IOTV amecheka pia, Suma Mnazaleti amecheka, lakini kuna huyu jamaa anaitwa Stories of Town. Yeye alicomment hapo kwamba kimahesabu MWIJAKU kapanda au kashuka? Ameuliza swali. Katika watu ambao wamemjibu watu 7, naona kuna mmoja kutoka familia ya Clouds, ya Wasafi, Juma Lokole, ambapo Juma Lokole alikuja hapa akamjibu akaandika Stories of Town, hajashuka wala hajapanda, bado yupo na bosi wake yule yule wa Clouds, kampeleka kuchangamsha genge kisha atarudi.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Juma Lokole anadai kwamba Crown Media sio radio ya Alikiba kama watu wanavyoambiwa, ni radio ya boss wa Clouds, mheshimiwa nani tena, Kusaga.
Kusaga. Yeah.
Ipi comment yako hapa?
Hapo mi comment yangu of course, Juma Lokole ana maoni yake na kila mtu ana maoni yake na ana nafasi yake ya kusema, kuongea. Hata kama Alikiba akifanya kumchukua sijui MWIJAKU, unashangaa hata yeye yupo kumbe nyuma ya pazia anachukuliwa. Kwa hiyo kila mtu ana maneno yake ya kusema, kwa sababu unaruhusiwa kuongea. Kwa hiyo unakuta Juma Lokole tu ameongea, hiyo ni mkono pale wa Kusaga, ila wote hatujui ni Alikiba au ya Kusaga. Kwa hiyo ni midomo tu watu wanaongea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ila of course kwa upande wangu Alikiba anafanya vizuri, kwa sababu tumeona kwenye industry ya muziki huko, of course jinsi anavyofanya, yupo yani yupo normal tu, yupo kawaida, ila huko kwenye media yeah, yupo serious.
Yuko serious kuliko. Nakumbuka kipindi Diamond anafungua Wasafi Media na nini, Diva ni moja kati ya watangazaji ambao walikuwa wanamponda sana Diamond na kudai kwamba media sio ya kwake na nini na nini na nini, lakini baadaye alikuja akaomba kazi pale Wasafi na Diamond akampokea kwa mikono miwili. I wanna know, unahisi kwamba kwa moyo wa Alikiba kwa haya maneno ya Juma Lokole, kwa sababu sio first time Juma Lokole anazungumza hizi kauli, amekuwa akifanya hadi interview anasema kwamba ile radio sio ya kwake, sio ya Alikiba. Unahisi inaweza ikatokea siku Alikiba akampa sign pale Crown Media?
Kwa sababu haya ni maneno. Ushaona? Haya ni maneno. Hata watu wataweza kutokea huko sisi Mino sio ya kwetu, au Mino sio ya kwako. Kwa hiyo unakuta watu wanaongea Mino ni ya mtu fulani. Kwa hiyo ni kawaida, ila mtu akija kuomba kazi amelizia na amekubali kwamba hiki kitu ni cha kwako na wewe ndo unachokiendesha. Kwa hiyo ngoja tuone Juma Lokole itakuwaje. Huwezi jua nyuma pazia kuna nini. Ushangaa anaenda anaomba kazi pale anapewa, ni vitu vya kawaida hivi. Kwa hiyo Alikiba cha kwanza kwa mimi ninavyomjua ni mtu ambaye anaga kinyongo. Yaani akishana niliu basi ni vitu vya kupita sababu ni vitu vya mtandaoni.
Sawa. Hivi Alikiba ndo ana kinyongo au Diamond?
Mimi naona wasanii tu wote wanaga kinyongo, ila tu mashabiki na watu ambao waliokuwa karibu nao ndo wanafanyaga kama kuweka vinyongo watu baina na mtu na mtu. Sababu watu wa pembeni ndo uwaga ndo wanaongea pamoja na mashabiki, kila wao wenyewe wapo nomo. Kama unakumbuka si ilikuwa Alikiba na Harmonize hawaongei, ila wakakutana wameongea.
Fresh.
Harmonize na Diamond hawaongei, ila ndio hivyo mambo yameisha, kwa kuwa mashabiki na watu waliokuwa karibu wana ruksa ya kuongea na wanaongea ili mradi waonekane na wao wameongea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, ila ni kitu ambacho mimi nimegundua kwamba ukishakuwa mtu fulani, hata kama ukisikia neno inabidi unapotezea, kwa sababu unajua tayari nishakuwa mtu fulani. Kwa hiyo ndio maana wale unawakuta wapo hivyo, akisikia kitu wanapotezea, wanajua ni mambo tu ya mtandaoni, kila mtu anatafuta ugali kwa njia yake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.